Shalom, shalom mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Ni jambo ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kunilinda na kuweza kunipa kibali tena niweze kuiona siku ya leo, kunifikisha saa hii ningali hai. Na wewe pia mtoto wa Mungu mahali ulipo uweze kupa kibali uweze kufika saa hii au kuiona siku hii ya leo ungali hai. Mimi na wewe hatutatumia ujanja wowote au sio akili elimu tuyotumia, lakini nafikiri kwamba ninavyoamini ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu, na wewe naamini kwamba unaamini kwamba ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Tunajua kwamba weekend ambayo tumepita tukitazama, kuna wengi ambao wamekwisha badilisha majina yao ya kuitwa marehemu. Wengi nao sio kwamba walikuwa wametenda dhambi au walikuwa wenye dhambi kutuzidi, lakini yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Basi mimi niko hai na wewe uko hai, tuungane mtoto wa Mungu, tuweze kusema asante mbele za Mwenyezi Mungu na tumkabidhi wiki hii, tumwambie atawale wiki hii, atuongoze. Basi mtoto wa Mungu, kabla ya kusema jambo lolote, twende mbele za Mwenyezi Mungu tuombe kibali ili Mungu atushushe Roho Mtakatifu awe pamoja nasi katika kipindi hiki akatutawale. Karibuni, twende mbele za Mwenyezi Mungu tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo aliyo hai, ninakuja mbele zako mimi pamoja na msikilizaji wangu. Tunasema asante kwa uwezo wako, kwa neema yako. Sisi hatukuwa bora zaidi ya wengine ambao wamekwisha itwa marehemu katika muda na saa hii, lakini tunaamini ni kwa neema yako. Tunakurudisha shukurani, utukufu na heshima ni vyako, e Mwenyezi Mungu. Na tunaukabidhi basi wiki hii ikatawaliwe na wewe, ikasimame mbele yako tukikuwa pamoja na wewe, nasi utuongoze katika mawazo, kila jambo lote tutakapofanya wiki hii ikatawaliwe na wewe. Baba, ninakuja mbele zako, ninanyenyekea, ninaanguka kifudifudi chini ya msalaba wako mtakatifu. Ninaomba unikanyage na unifyanyange katika jina la mwanako Yesu Kristo. Damu yako Yesu Mesihi nioshe, nitakase, nifue moyo wangu, nami nitafuika kama mfuaji anavyofua nguo. Nami nitasogelea kiti chako cha enzi na kuwaleta watoto wako kutoka katika pande nne za dunia, watoto wako wa kike na kiume. Naomba nifinyange, nitakase kwa damu yako ya thamani. Takasa, endelea kunifua, endelea kudondosha matone ya damu yako Bwana Yesu. Asante kwa damu yako Bwana Yesu. Mahala ambapo hatukutimiza ahadi yako, mahala ambapo sikuwajibika kama mtumishi, sikutenda yale ambayo ulikuwa unataka nitende, sikuwahudumia watoto wako wa kiume na kike kama ulivyotaka niwahudumie. Mahala ambapo nimekuibia muda, nimekanyaga ardhi ilicha chafu, kuna sehemu imekuwa Sodoma na Gomora. Basi endelea kunitakasa na kuniosha. Asante kwa damu yako, asante kwa utakaso wa damu yako. Usiachilie kamwe tena msikilizaji wangu. Ninamuinua mikononi mwako, ninaomba muoshe na umutakase, musafishe. Anayejiweka wazi mbele zako, anaoanguka kifudifudi chini ya msalaba wako, anaokuletea mzigo akisema umufue na yeye umuoshe na umutakase, basi umufue ukamuoshe, ili maombi yake asikuwe kelele mbele ya uso wako, lakini akwe kama ubani mbele ya uso wako. Asante Bwana Yesu. Basi Baba, ninaomba nitumie Roho wako, Roho wa hekima, Roho wa maarifa, akatue juu yangu, aniwezeshe na aniongoze kwa ajili ya neno lako. Ninaomba Baba, maneno yako uliyoweka ndani yangu, naomba nisiongeze au nisipunguze. Uniwezeshe we mwenyewe, tanda neema juu yangu, fungua moyo wa msikilizaji wangu, neno liweze kumjenga na kumuinua, aweze kuzaa matunda ya kudumu.
Ninafunga chochote kinachoweza kuharibu neno hili. Ibilisi akasikie na wamalaika wake wote hawana mamlaka. Milango ya kuzimu imefungwa katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Naomba malaika wako azunguruke maeneo haya. Bwana, simama na ukaongoze huduma yako. Nami naamini kwamba utakuwa pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu Kristo aliyo hai naomba na kuamini, amina. Shalom, shalom, mtoto wa Mungu mahali ulipo tena. Kabla ya kuendelea, ninataka niwashukuru wale wote ambao wanazidi kujitoa kuniombea. Mtoto wa Mungu, ninasema asante mahali popote kulingana katika pande nne za dunia. Unaopokea maombi haya, unaojitabisha, kufunga, kujinyima, kuendelea kuombea huduma, kuombea watumishi wa Mungu, usifikirie kwamba kazi unaoifanya ni ya bure. Cha kwanza nikupe moyo kwamba nami ninakuombea sana. Watumishi wa Mungu wanakuombea wote, wale mnaozidi kuwaombea. Tunahitaji maombi yako. Ninahitaji kwa ubinafsi maombi yako, mtoto wa Mungu, unaponisikia. Bila maombi yako, huduma iwezi kaenda kama vile ingeenda. Lakini kulingana maombi yako mahali popote ulipo, ujue kwamba maombi yako ni thamani sana na nazidi kutenda kazi. Ndiye anasababisha watu wazidi kufunguliwa, watu wazidi kupokea uponyaji, watu wazidi kumuona Mwenyezi Mungu, watu wazidi kushuhudia makuu ya Mwenyezi Mungu. Basi endelea kutuombea, endelea kuniombea. Naamini kwamba nami siku mchana wale wanaoniombea na nawaombea sana, ninawaombea sana mahali ulipo. Mungu azidi kukujalia nguvu, akujalie neema, akujalie afya na yale ambayo unayatamani moyoni kulingana na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Tumusifu Yesu Kristo. Mtoto wa Mungu, tunakaribia kuelekea katika mafundisho ya Roho Mtakatifu na tutaanza polepole. Mtumishi wa Mungu Jesca ndiye alianza, amemaliza nafikiri kama siku tatu nne, alishaanza kufundisha kuhusu huyu Roho wa Mungu. Nitakuwa siku moja moja na mimi kufundisha kuhusu Roho Mtakatifu, na ndio maana katika siku ya leo mtumishi wa Mungu Jesca alisema kuhusu kwamba tukikuwa na huyo Roho wa Mungu na tutajua kwamba Mungu tumemkosea, atakuongoza kuona kama umetenda dhambi ili uweze kujiosha na kujitakasa. Atakuongoza yale kujua na kutambua yale Mwenyezi Mungu anataka tutende. Ni kusema kwamba atakuonesha mema na mabaya. Tumusifu Yesu Kristo. Basi siku ya leo nami ninaenda kusoma neno la Mungu itakapoweza kutusaidia. Inaonyesha kwamba Yesu alikuwa anasema kwamba ni heri yeye aende arudie kwa Baba juu ili tuweze kumupata msaidizi. Akisema nikiondoka mtamupata msaidizi atakayekaa pamoja nanyi daima. Twende usoma neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Yohani sura hii ya 10, sura ya 16, tutasoma mstari huyu wa 5 hadi wa 11. Nami ninasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Kichwa cha neno kinasema kazi ya Roho Mtakatifu. Sikuambieni mambo haya tangu mwanzo, kwa sababu nilikuwa pamoja nanyi. Lakini sasa namwendea yule aliyenituma, na hakuna hata mmoja wenu anayeniuliza unakwenda wapi? Kwa kuwa nimewaambieni mambo hayo, mumejaa huzuni mioyoni mwenu. Lakini nawaambieni ukweli, afadhali kwenu mimi niende zangu, maana nisipokwenda msaidizi hatakuja kwenu, lakini nikienda basi nitamtuma kwenu. Naye atakapokuja atawathibitishia wa ulimwengu kwamba wamenikosea kuhusu dhambi, uadilifu na hukumu ya Mungu. Basi wamenikosea kuhusu dhambi kwa sababu hawaniamini, kuhusu uadilifu kwa sababu nakwenda zangu kwa Baba, nanyi hamtaniona tena, kuhusu hukumu kwa sababu mkuu wa ulimwengu huu amekwisha hukumiwa. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu inakuja tena mara nyingine kutusaidia. Hatuweze bila kuwa na neno ya kusimamia. Hii ni wiki nyingine ambaye Bwana wetu ameifanya kwetu. Tumusifu Yesu Kristo. Tunasikia kwamba maneno haya Yesu alienda kuyazungumuza bado hajarudia kwa Baba yake mbinguni. Jina la Yesu lipewe sifa. Nimeanza na kichwa cha neno kinachosema kazi ya Roho Mtakatifu. Yesu anawaambia kwamba anataka ende. Sikuambieni kwamba haya tangu mwanzo, kwa sababu nilikuwa pamoja nanyi. Hakuweza kuzungumza haya kuhusu kazi ya Roho Mtakatifu kwa kuwa yeye alikuwa angali ulimwenguni na kuitimiza kazi ya Baba kama vile Baba yake anavyotaka. Tumusifu Yesu Kristo. Lakini naona kwamba wakati umekaribia, wakati umekaribia wa kurudilia mahali pale alipotoka. Kama tunavyojua, wengi ambao hawafahamu wanafikiri kwamba amezaliwa na Bikira Maria, lakini Yesu alikuwepo tangu zamani, tangu kuwepo kabla hajakuwepo chochote. Yeye ndiye tulipoumbwa alikuwepo, ulimwenguni ulipoumbwa alikuwepo, lakini alijinyenyekesha kama maandiko yasemavyo, na kufika kakubali kuzaliwa kupitia binadamu. Na muda huu akanazungumza kuhusu kurudia kwa baba yake. Alikuja ulimwenguni akaikamilisha kazi Baba aliyomtuma ya kunikomboa, ya kukukomboa wewe mtoto wa Mungu. Mimi na wewe tulikuwa tumestahili hukumu, lakini ile hati iliyokuwa inatutenga na Mwenyezi Mungu aliiondoa, kama vile nilivyofundisha siku zilizopita, kwa kuipigiliwa msalabani mijeledi, kwa kuchomwa mkuki. Tumusifu Yesu Kristu, kwa kumwaga damu yake msalabani. Na ndiyo maana mara nyingi ninasema tunapotaja damu ya Yesu, hakika kuzimu inatikisika, hakika wa malaika wa Ibilisi wanalia, hakika moto unawaka, hakika Vifungo vinafunguka, minyororo inakatika, kuta zinaanguka, kwa sababu ni damu ya mwana wa kondoo, ni damu inayozidi damu zote. Tumusifu Yesu Kristu. Lakini siku ya leo anawaambia kwamba sikuweza kuambia hayo kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa pamoja nanyi. Yeye anasema anataka ende kwa Baba. Sikuambia kwa kuwa amejaa huzuni. Hawakufurahia kama akanawaelezea kwamba anataka waache. Anataka waache. Wenyewe wanafikiri kwamba anatuachana na nani? Na ulimwenguni ambao umekuwa hivi, ambao umetuchukia. Ni nani ataweza kututawala? Ni nani ataweza kutusaidia? Ni nani ataweza kutufariji? Ndiyo maana basi katika mstari huyu wa 7 ndiye akaanza kuelezea vizuri, akasema kwamba lakini nawaambieni ukweli, afadhali kwenu mimi niende zangu, maana nisipokwenda msaidizi hatakuja kwenu. Anasema kwamba ni fadhali arudie kwa baba yake ili aweze kuturudilia, ili msaidizi. Anaongea Roho Mtakatifu kama msaidizi, kama mfariji atakapokuja. Lakini kama yeye arudie kwa Baba, ni lazima Kristu aanze kurudilia mahali pale alipotoka, akirudilia kile kitu cha enzi, halafu aweze kurudia, haturudilie kwa njia ya Roho Mtakatifu, kwa njia ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana anawaambia ni heri mimi niende, ni heri mimi niende, ili Roho wa Mungu, ili mpokee msaidizi, ili mpokee nguvu kutoka juu kwa Baba. Tumusifu Yesu Kristo. Leo tujue kwamba Yesu anatuambia kwamba ni bora niende kwa Baba, ni bora niende huko, lakini nitawarudilia, nitawarudilia. Yesu alienda lakini amerudi. Tuko pamoja milele, tuko pamoja daima, kwa wale ambao wamemwamini, kwa wale ambao wamekubali kumpokea, kwa wale ambao wamekubali kubadilisha maisha yao, kwa wale ambao wamekubali kuweka fasi ndani ya mioyo yao ya Kristo, atakuwa pamoja daima. Anasema kwamba nikienda nami nitamutuma, hatakuja. Ni bora niende ili msaidizi aweze kuja. Yesu asingeenda, basi msaidizi asingekuja. Lakini kwa kuwa Yesu amerudia kuketi katika kiti cha enzi, hiki anatawala milele na milele, anatawala milele na milele. Kama kila wakati ninasema, yeye alivyokuwa jana ndivyo alivyo leo na ndivyo hivyo milele, kama maandiko yasemavyo katika Waebrania sura ile ya 13 mstari wa 8. Yesu habadilike, aliyoyatenda na leo anayatenda. Yeye anatazama moyo, lakini leo anatuelekeza kama huyu msaidizi atakuja, atakuwa na uwezo wa kuweza kutusaidia, atakuwa na uwezo wa kuweza kutufariji, atakuwa na uwezo wa kuweza kutuponya. Yeye atakuwa na mtendaji, yeye atakuwa nguvu kama ile ya Yesu, yeye atakuwa na nguvu kama ile ya Baba. Jina la Yesu lipewe sifa, jina la Yesu lipewe sifa. Na ndio maana mtoto wa Mungu tuangalie naye anasemaje mstari wa 8, anatuambia kwamba naye atakapokuja atawathibitishia walimwengu kwamba wamenikosea kuhusu dhambi. Ndio maana mtumishi wa Mungu asubuhi Jesca aliongea kuhusu ni fadhali kuwa na Roho Mtakatifu. Tunatamani Roho wa Mungu. Ninatumaini kwamba kipindi hiki tunaokaribia kwa maandalizi ya Pentekoste, maneno haya tunayasema, Yesu bado hatujaingia katika ukumbusho wa kurudia. Angara najiandaa, angara nawaambia na nawaelekeza yatakapofanyika.
Na ndio maana anza kuambia kwamba ni bora mimi nikarudia, nirudie kwa Baba ili akuje mfariji, akuje msaidizi, akuje aje kuwafariji, aje kuwasaidia, naye mtakaa pamoja nanyi hata milele. Tumusifu Yesu Kristu. Atathibitisha ulimwenguni kama umenikosea. Ni bora tuweze kuwa na huyo Roho Mtakatifu kama mtumishi wa Mungu alivyosema, yeye ni chanzo cha kujua kama tumemkosea Mwenyezi Mungu. Hatakuonesha yale unayopaswa kutenda, hatakuambia yale ambayo bado hujayasikia, atabadili maisha yako yote, hatakufundisha yale ambayo Mwenyezi Mungu anataka uweze kutenda. Yeye ndiyo kiongozi, yeye ndiye anathibitisha na niambia mahali pale umekosea baba, umekosea kijana. Ananielezea, anakuelezea ili uweze kujirekebisha, au anakuonesha usifanye mahali pale, usifanye. Ukifanya pale utakuwa umemkosea, utakuwa umekosa. Tumusifu Yesu Kristo. Bila Roho wa Mungu hatuwezi katika safari ya kuelekea mbinguni. Bila Roho Mtakatifu, kama Yesu alivyokuwa anasema, yeye ni mfariji, yeye ni msaidizi. Hatuwezi kujua matakwa ambaye anayataka Mwenyezi Mungu tutende. Hatuwezi kujua mema, lakini Roho Mtakatifu alikuja kuthibitisha, kuamusha ile hali tuliyoumbanwa alipotuumba tukijua kupambanua mema na mabaya, anakuja kutuelekeza tuweze kuyatenda mema na tuweze kuyachukia yaliyo mabaya, yaliyo maovu. Tumusifu Yesu Kristu. Unakubali kwanza kujiandaa kumpa nafasi Roho wa Mungu ndani ya moyo wako, ndani ya nafsi yako. Unatamani huyo ambaye anaongelewa kwa msaidizi, atakapotufundisha, atakapotuelekeza, atakapotujalia neema. Anasema kwamba atathibitisha kama mumemkosea ulimwengu, kwamba amemkosea, na kuhusu dhambi, uadilifu na kuhusu na hukumu ya Mungu. Basi ndugu zangu, watoto wa Mungu, ni heri tuanze kuangalia Yesu, tutafakari kwa nini. Nafikiri tukisoma katika kitabu cha Warumi au Waroma sura ya 8 mstari wa 26, maana ambapo sema kwamba naye Roho Mtakatifu anatuombea. Roho wa Mungu anatuombea katika udhaifu wetu. Hali kadhalika nero na kwa sababu hatujui kuomba, maana hatujui inavyotupasa tuombe, lakini huyu Roho wa Mungu anavyokuja ndani yetu, yeye anatuongoza, yeye anatuelekeza, yeye anatukubali tu, kama mtumishi wa Mungu alivyosema, muruhusu Roho wa Mungu akaingie ndani ya moyo wako, akaingie apate nafasi ndani ya moyo wako. Yeye atakuelekeza, atakufundisha. Mimi sijui jinsi ya kuomba, wewe hujui jinsi ya kuomba, lakini tuna Roho wa Mungu anayefanya kazi ndani yetu, anayetuongoza, anayetuelekeza, kwa kuwa yeye ndio msaidizi, yeye ndio mfariji, yeye ndio thamani ya kila kitu. Tumusifu Yesu Kristo. Mara ngapi ninatamani Roho wa Mungu? Yesu anasema, nao ni mmoja naosema, ni afadhali mimi niende zangu, kwa sababu nisipokwenda hamutapata msaidizi. Huyo msaidizi anaonekana Kristo mwenyewe anarudia kwa binadamu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Anakuja kujithibitisha ndani ya binadamu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Na ndiyo maana Paulo alivyokuwa anasema kwamba siishe mimi, lakini Kristo anaishi ndani yangu. Na ndiyo maana nina furaha, kwa sababu kwa njia ya Roho Mtakatifu Paulo alikuwa anasema na kama Kristo yumo ndani yake, sio anaishi. Inawezekana na wewe hauishi tena, Lakini Kristu anaoishi ndani yako kwa njia ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa kuwa Kristo anarudia ndani ya binadamu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Tumusifu Yesu Kristo. Roho wa Mungu. Yesu anatamani tupokee nguvu yake. Anatamani uweze kumuhusu. Ufungue moyo wako, uangalie yale ambayo alikuwa anakutenga ili usiweze kumpokea Roho wa Mungu. Inawezekana ni uongo, inawezekana ni uzinzi, inawezekana ni urefi, inawezekana ni kutumia mabwana mawili. Unaenda kanisani unaomba na unamtamani Roho wa Mungu, lakini ungali unaenda katika waganga wa kienyeji, ungali na tumungu tudogo tudogo, ungali unategemea binadamu, ungali unapenda fedha kuliko Mungu. Umekaliza fedha nafasi kubwa kuliko Mungu. Hakuna wakati umeweka wa Mungu, hakuna nafasi umemunyibia muda wote totale. Au wengi, angalia, umeingiza lahana ndani ya ndoa yako, umeingiza lahana ndani ya watoto wako, ndani ya mkoa wako. Ungali na moyo wa wizi, ungali mshirikina, mkula rushwa, ungali na ubaguzi wa rangi, ubaguzi wa nchi, ubaguzi wa mkoa, au ubaguzi wa kuangalia kama huyo maskini, huyo mnyonge hafai, mjane hafai. Unataka wale tu mnaolingana, walio na uwezo kama wewe. Lakini ndio maana utaweza kumkosa huyo mfariji ambaye Yesu alimimina ulimwenguni, alimshusha ili aweze kutuwezesha, atusaidie kuyatamani na kuyajua matakwa yake. Awe ndani yetu, atuongoze kuomba, atufundishe, atuombee usiku na mchana. Tumusifu Yesu Kristo. Leo unasema nini mtoto wa Mungu? Ni jambo gani unasema katika siku ya leo? Naamini kwamba tunatamani huyu mfariji aingie awe ndani yetu, akaweze kutuongoza tuyajue matakwa ya Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana sijui wewe unatamani Roho wa Mungu. Sijui kama wewe maandiko katika kile kitabu tena ambayo nimesema Warumi, nitarudilia mara nyingi, Warumi sura ya 8 au Waroma sura ya 8 mstari wa 14, waongozwaye na Roho Mtakatifu na ndiyo watoto wa Mungu. Kwa sababu gani? Wanaongozwa na Roho Mtakatifu ndio watoto wa Mungu. Kwa maana Roho nilishasema kwamba yeye Roho ni Mungu. Mungu ni Roho. Yesu anawaambia wanafunzi, ni fadhali niondoke ili mumupate yule mfariji, mupate yule msaidizi, yeye atakaa pamoja milele. Kristu anataka kale ndani yetu, anataka awe na maisha ndani yetu ya milele. Hawezi akapata maisha ndani yetu ya milele tusipokuwa na huyo Roho Mtakatifu. Yeye anarudia ndani yetu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kama nimekwisha sema, Paulo alivyokuwa anasema kwamba mimi siishi tena, lakini Kristu anaishi ndani yangu. Na ndio maana ninaishi maisha ya furaha, naishi maisha ya matumaini, ninaishi maisha ya imani. Tumusifu Yesu Kristo. Haijalishi napitia katika changamoto, kwenye zoroba, lakini kama Roho Mtakatifu umemruhusu aingie ndani ya maisha yako, anabadilisha maisha yako, unakuwa kiumbe kipya. Na kuomba siku ya leo, inawezekana kama mitume waliosema hatujawahi kusikia ili unaolisema, kama mkitubu mtajazwa Roho Mtakatifu. Tubuni na muweze kupata ile hadi ya Roho Mtakatifu. Leo mtoto wa Mungu, natamani kama Yesu anavyosema na Roho Mtakatifu aweze kupata nafasi ndani ya moyo wako, ndani ya familia yako, ndani ya maisha yako. Yeye ni alituambia atatujulisha kujua kama tumemkosea Mwenyezi Mungu.
Na ndio maana kama Wagalatia sura ya 5 ukisoma kuhusu matunda ya Roho Mtakatifu, lakini kuna ipindi tutawafikia kuwafundisha na matunda ya kimwili ya kidunia. Huyu Roho Mtakatifu anaongelewa ni atakapoweza kuwezesha kuweza kushinda yale matunda ya kidunia, kushinda matusi. Hautakuwa mdomo wako utatoka matusi, kwa sababu kabla ya kusema kuna roho imo ndani yako, hata hapo kuwezesha na kukagua maneno yako ya msemo wako. Tumusifu Yesu Kristo. Hata usu wende kujiunganisha na kahaba, utaacha totale uzinzi, urefi, kama inavyoandikwa katika Waefeso sura ya 5 mstari wa 18. Turewe katika Roho Mtakatifu, turewe katika Roho Mtakatifu. Jina la Yesu lipewe sifa. Lakini sio kwa madawa ya kurefesha, sio kwa kufuta banki cha urefi. Turewe, tuende tunatembea kama mbao hawajui wanapokwenda nyumbani. Tumusifu Yesu Kristo. Ndugu yangu, mruhusu Roho wa Mungu, nawe anza kujiandaa. Naamini kule peni nitararikia siku 9 tutakapoenda kuomba, tutapoelekea kuomba kwa ajili ya kumuomba huyu Roho wa Mungu. Sasa hivi Yesu anatuelekeza jinsi alikuwa anawaambia, lakini anatuambia leo katika siku ya leo, kama ni fadhali arudie kwa Baba, tumupokee Roho wa Mungu. Huyo Roho ambao umempokea mtoto wa Mungu, huyo Roho atakuwezesha kushinda ule muovu Ibilisi. Yeye ndiye aliendelea kusema kama mstari wa 9, wamemkosea kuhusu dhambi kwa sababu hawamwamini. Hawamwamini. Hayataonyesha kwamba kama hawamwamini Kristo, kama katika tuliyosoma katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 3 kuanzia mstari wa 16, jinsi Mungu alivyoupenda ulimwenguni akamtuma mwanake wa pekee anayomwamini ila asiaibike, anayomwamini asiaibike, lakini asiangamie apate uhai wa milele. Na sio mwamini amekwisha hukumiwa kwa sababu hakumwamini mwana wa Mungu. Na ndio maana inasema kama umwamini Kristo umejihukumu mwenyewe. Na ndio maana tumesikia kwamba umekuwa kwa dhambi. Tunaotenda dhambi tunajitenga na Mwenyezi Mungu, tunamfukuza Roho wa Mungu. Tunaoweka ile sehemu ya Roho wa Mungu tunawawekea Roho Mtakavitu, roho ya uzinzi, roho ya wizi, roho ya uongo, roho ya ushirikina, ya uchawi, roho ya kutumikia mabwana mawili. Ni heri kuivua siku ya leo, ni heri kuiambia kwa heri, ni heri kusema kwa heri. Ninahitaji kumkaribisha Roho wa Mungu apate nafasi ndani ya nafsi yangu. Jina la Yesu lipewe sifa. Unamruhusu. Yesu anasema ni fadhali niondoke, lakini akienda anakuja kama kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, ambaye yeye ndio msaada na mfariji wetu. Yeye ndio chanzo cha maisha yetu ya kiroho. Hatuwezi tukayatambua ambayo matakwa ya Mwenyezi Mungu bila kuwa na huyu Roho wa Mungu. Mambo ya kiroho atajua na walio na huo Roho. Na tena Roho wa Mungu ni mmoja. Walio roho watajuana, watatambuana, kwa sababu Roho wa Mungu ni mmoja. Anagawanyika katika karama na vipaji, lakini Roho wa Mungu ni mmoja. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana ni muhimu, tunatamani, tuna njaa. Sijui kama unahisi njaa ya kuwa na Roho wa Mungu atakapokuwezesha kutambua matakwa ya Mwenyezi Mungu, kujua kutenda mema. Ukikuwa na Roho huyo wa Mungu utajua kila anachohitaji Mwenyezi Mungu, na utakuwa na upendo, kwa kuwa Roho wa Mungu ni upendo. Utakuwa na furaha, kwa sababu Roho ni furaha. Utakuwa na ujasiri, utakuwa na hekima.
Yesu anawaambia ni heri huyu Roho wa Mungu tumupokee, tupate Roho wa Mungu atusaidie. Basi mtoto wa Mungu, tunaenda kuomba. Wewe ambao unasema nami ninamtamani huyo Roho wa Mungu, nataka nimruhusu. Ile sehemu ilikuwa ni sehemu ya uzinzi, ilikuwa sehemu ya wizi, ilikuwa sehemu ya uongo, ya majivuno. Ninataka kuyavua. Ninahitaji nimrudilie Kristo. Ninahitaji upendo. Nilikuwa namtenga mwenzangu, nilikuwa namtenga mwenzangu wa ndoa, nilikuwa na msaliti ambao tunatumika pamoja tukuelewana. Nilikuwa najitenga, lakini Roho wa Mungu hakuna utengo. Anataka tukue umoja, anataka tumtumikie Mwenyezi Mungu. Aelekeze, atufundishe. Muruhusu leo, siku ya leo. Ondoa kiburi, hasira, ondoa masengenyo, enda majivuno, ili uweze Roho wa Mungu apate nafasi. Mukabidhi nafasi, tenga muda wako na Roho wa Mungu ataweza kupata nafasi au kukua. Tutafikia kipindi tutakuwa tunaenda kujifunza mambo ya Roho, juu ya Roho Mtakatifu bila kuwa na wakati. Tenga wakati wako wa ukimya, wakati wako wa kuomba, wakati wako wa utulivu. Kama vile unavyofanya kazi, weka na wakati wa kuomba na kuzungumza na Mungu wako katika neno la Mungu na katika maombi, na ndipo Roho wa Mungu utakuwa unafufia. Unafufia Roho wa Mungu, hatazidi kukua ndani yako, hatazidi kuzaa matunda na matunda ya kudumu, na atafanya kuwa chemuchemu ndani ya mwili wako kama mito ya maji tiririkavyo. Hautakuwa na kiu cha ulevi tena, cha uvutaji wa bangi, kutumia madawa ya ulevi, kwa kuwa Roho wa Mungu hatakuwa chemu chemu ndani yako. Tunaenda kuomba. Wewe ni mwamuzi wako kuweza kumuhusu Roho wa Mungu ili aweze kuingia ndani yako. Wewe ni mwamuzi wako, lakini ninajua kwamba Yesu yeye ndiye aliyosema, akasema ni bora niende kwa Baba, ni bora nirudie mahali palipotoka, kwa sababu nisipokwenda hamtamupata Roho wa Mungu. Roho wa Mungu atakuja, mufariji atakuja, muruhusu huyo Roho aje ndani ya maisha yako, aje ndani ya familia yako, aje ndani ya kampuni yako, aje ndani ya imani yako, hakuongoze ndani ya ofisi yako, ndani ya uongozo wako. Inawezekana unanisikia wewe ni kiongozi, umeteuliwa, lakini lazima unahitaji hekima kutoka juu kwa Baba, isiyokuwa sio hekima ya binadamu, ya kiulimwengu. Ikikuwa ya ulimwengu, utaongozwa na elimu ya kiulimwengu na utashindwa, kazi itaweza kwenda vizuri. Lakini ukimuhusu, ukimuomba huyu Yesu anaosema ametuaidia msaidizi, ametuaidia mfariji, hakuja utufariji, hakuja utusaidia katika kazi ya kitume, katika shughuli yoyote ambayo umepewa na Mwenyezi Mungu, katika wito wote ambao umepewa, ili Mungu akuwe nafasi ya kwanza, na Roho wa Mungu akaweze kutawala ndani ya maisha yako, ndani ya moyo wako, kama chemuchemu ya maji. Tumusifu Yesu Kristo. Mungu wetu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, anaupenda na hitaji tukale pamoja naye hata milele. Tuwe ndani yake naye awe ndani yetu. Yesu amemwaga damu yake msalabani, na damu yake hakumwangika kwa bure. Basi tunaenda kuomba mtoto wa Mungu, tunaenda kumuomba ili harusi huyu Roho wa Mungu akaingie ndani yetu. Huyo mfariji akakuje, huyo Roho akuje. Naomba aende utakasa kwa damu yake. Tunaingia katika kipindi cha pili. Nami neno la leo nao tuanze tusaidie kutafakari kwa nini Tunamtamani au ni kwa nini Yesu alisema ni fadhali aende ili Roho wa Mungu tumupokee ataukaa ndani yetu, atufundisha tuelekeze mabaya na yaliyo mema.
Nyenyekea,
Basi tunafikia kipindi cha pili. Wewe ulio mgonjwa, weka mkono wako. Kwa nini? Kila mara ninasema kwa ishara ya imani. Omba unaposikia kama unapokuwa mgonjwa. Sikiliza na ukatii, ukafanye kama vile unavyoelekezwa. Weka mkono wako kwa imani mahali pale unapoumia. Mwambie, weka kwenye vifuani, mwambie Yesu, ninakuhitaji. Nakuhitaji, badilisha maisha yangu. Nakuhitaji uniponye roho na mwili. Wajawazito, weka mikono yenu, ifunge, weke mikono yako kwenye tumbo lako, uite damu ya Yesu. Haijalishi umeambiwa maneno mabaya, haijalishi unaitwa mtasa, unasumbuliwa na estoma, weka basi mikono yako. Wewe ulio na magonjwa ya maini, weka kwenye nani kiunoni pale kwenye mafiga nayokuwa naungania. Uombe Mwenyezi Mungu. Wenye presha, fanya uendelee kuomba Mungu atakase, akwende arudishe roho aliyoiumba kama vile ulivyoumbwa, iye roho aliyoumbanwa hakujalie. Mwekee mgonjwa hiyo mikono, weka mkono wako wa kulia juu yake, weka mahali panapoumia, weka mahali palipo na kansa, au jiweke mwenyewe. Omba damu ya Yesu. Wewe ulio na ukimwi, weka mkono kwenye kifuani, ukaombe damu ya Yesu takase, ikurehemu na ikatakase, safishe damu yako iliyochafuka iliyo ndani ya mwili wako. Mwambie Yesu, chukua damu hii, chukua kansa hii, unikabidhi damu yako. Ni damu ya Yesu Nazareti, mwana wa Mungu. Tunaenda kuomba, tuombe. Mungu iko mahali hapa. Inawezekana hii ni siku yako ya kupona. Inawezekana hii ni siku yako ya kujibiwa ndani ya ndoa yako, ndani ya familia yako, kupata kazi, kupata amani, miradi yako kurudia kusimama, kupata kodi, kufanikiwa na ukamilisha kile ulichokianza, ulichomlilia Mwenyezi Mungu, ukaona ukashindwa njiani, lakini anasema niko pamoja na wewe, ninahitaji nikusaidie. Kama ukikubali, mwite yeye, naitika. Tunaenda kuomba, mtoto wa Mungu, ujiweke wazi mbele ya Mwenyezi Mungu, usinyamanze kimya, omba pamoja nami. Wenye magonjwa ya macho, mishipa, weka hivi kwa macho yako. Walio na vipofu waliopokea, weka juu ya macho yako. Walioviziwe sasa hivi usikie. Kuna kitu kimeingia ndani ya masikio yako, ulikuwa unasikia tena, lakini kuanzia muda huyo ya masikio yake akazuia, lakini ninaamuru pepo hii iondoke, iachilie masikio yako, iachilie macho yako, ili ukuwe kama vile ulivyokuwa, ukuwe vile ulivyokuwa. Mmea wote ambao Mungu hajapanda ndani yako uweze kuondolewa. Weka masikio yako. Wale wenye magonjwa ya mafua, mafua yamefungwa, tunaenda kuomba. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya neno lako. Neno lako likuwa wazi katika muda na saa hii, imetufariji, imetutia nguvu, imetuitia kuwa na njaa na kiu cha kumkaribisha Roho wako. Basi ninaomba watoto wako ambao wamesikia neno hili na wamekubali kuanza kutamani kwa nafasi ya Roho Mtakatifu, wanahitaji kufagiria mioyo, wanahitaji kuvua moyo wa uzinzi, wa usharati, wa ushirikina, wanahitaji kuondoa uongo, kuvua ushirikina, kuvua wizi, majivuno, chuki, jaruzi na mambo mengine kadhalika. Basi muda na saa hii, Bwana Yesu, naomba ukaweze kuondoa hayo kama walivyokuomba, kila mmoja anavyojiweka mbele zako. Ninaomba ukaondoe moyo uliokuwa kama jiwe, moyo uliokuwa umejaa uovu, ukapande moyo mpya.
Shetani akaweza kuondoka ndani ya mioyo yao. Wamekubali kuvua, wamekubali kujitenga naye, wamekubali kusema leo kwa heri Ibilisi, muda nimekutumikia umetosha. Nami kwa jina la Yesu ninaenda kuangusha kuta risantatitarakatakorokotiki, toka kwa jina la Yesu. Achilia baba huyo, achilia mama huyo, pepo ya usharati naondoka, aga ukaondoke, pepo ya uzinzi, pepo ya wizi, toka kwa jina la Yesu. Achilia kijana huyo, achilia baba huyo, achilia binti huyo, toka kwa jina la Yesu. Tikaratakorokotiki rikatakarakatako, achilia kwa jina la Yesu. Inatoka pepo ya uongo, pepo ya wivu na majivuno, achilia mama huyo, achilia mama huyo, achilia binti huyo, achilia kijana huyo, achilia baba huyo, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Achilia pepo ya ushirikina, ondoka kabisa. Mama anasema sio makao, sasa hivi sio makao yako, achilia. Asante Bwana Yesu, asante kwa wale ambao wamekubali ukaribisha kuweka fasi ya Roho Mtakatifu, wamekubali kuvua yale ambayo wamewaremea. Asante Bwana Yesu, ninawaleta watoto wako tena, nazidi kuwaleta mikononi mwako Bwana. Naomba ukapande moyo mpya, nyunyuzia damu yako, maji ya Roho Mtakatifu, basi akaingie moyo mpya kwa wale ambao wamekubali. Ingiza moyo mpya Bwana Yesu, ingiza moyo mpya, moyo wa utii. Sintara santrokotirikata santrikata santrokota mrisankorika santrakatorokosirikatako sonto. Pokea moyo mpya, pokea damu mpya, pokea katika muda na saa hii maji nanyunyuzia, maji ya Roho Mtakatifu, ninanyunyuzia maji ya Roho wa Mungu ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wako. Moyo pokea roho wa utii, roho wa maarifa, roho wa unyenyekevu, roho wa furaha kwa jina la Yesu. Achilia kwa jina la Yesu. Pokea mtoto wa Mungu, pokea baba, kijana, binti, pokea mama kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu, asante Roho wa Mungu, wewe ni mwaminifu. Asante Mungu wetu wenye nguvu. Na muda na saa hii ninawaleta walio wagonjwa, hejarisha baba kanapumulia katika mipira, waliofungwa na masikio, waliofungiwa pepo iliyozuia masikio, pepo ya kiziwi, pepo ya kipofu, muda na saa hii kwa baba, mama, kijana, binti, ameweka mkono wake juu ya sikio lake, ameweka mkono wake juu ya macho yake. Ninaamuru na ibilisi kasikie muda na saa hii, pepo ya kiziwi, pepo ya kipofu, mume ambaye Mwenyezi Mungu akupanda ndani ya mtoto wa Mungu, ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, uweze kuondoka, uweze kuondoka, masikio yakafunguke, macho kafunguke, macho kafunguke. Achilia katika muda na saa hii, achilia mama huyo, achilia binti huyo, achilia baba huyo, achilia kijana huyo, tatarakotorokotiki, achilia kwa jina la Yesu. Toka pepo ya kiziwi, toka pepo ya kipofu, titarakatakorokotirikatakorokoson, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Sikuonea huruma, toka kwa jina la Yesu, toka, achilia. Asante Bwana Yesu, asante kwa ambao umewafungua, asante kwa ambao wamefunguliwa masikio, asante kwa wale wamefunguka macho. Asante, pokea sifa, utukufu na heshima vizidi kurudilia. E Roho wa Mungu, e Mwenyezi Mungu, ninawaweka mikononi mwako wale wanahitaji upokee uponyaji, pamoja na tasa wanahitaji wamefungiwa mafua wamefunga, ninaamuru mafua kufunguka kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Waliosumbuliwa na tumbo, waliosumbuliwa na estoma, waliosumbuliwa na vifafa, migongo, rubavuni, viuno, mishipa na mifupa, kansa na damu ya ukimwi, muda na saa hii Bwana Yesu, nanyunyuzia damu yako. Ninaomba damu yake kanyunyuzie, damu yake kaponye. Damu yako si damu ya mnyama, si damu ya mbuzi, ninaita damu ya Yesu. Bwana ukawasaili santa rakatatorokotrika santa raka santa raka santa roko santa rika santa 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 Damu ya Yesu inapita ndani ya tumbo lako, inapita ndani ya fua lako. Mafua yanafunguka, mafua yanafunguka, mafua yanafunguka kwa jina la Yesu. Achilia baba huyo, achilia mama huyo, achilia binti huyo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Endelea kufungua huyo, endelea kuponya huyo wenye kansa, endelea kuponya huyo wenye macho, endelea kuponya huyo wenye stoma, endelea kuponya huyo wenye meno, huyo wenye kifafa, pepe ya kifafa, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Huyo aliyosumbuliwa na presha, huyo aliyosumbuliwa na damu ya ukimwi, damu kaitakasa Bwana Yesu. Ondoa damu iliyochafuka Bwana, kwa huruma yako damu kaitakase kwa damu isanta rika santa rika santa raka santa rika santa, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti iliyomwanguka ikatenda mambo makuu mbinguni na duniani. Asante Bwana Yesu. Endelea kusaidia wenye ndoa wanahitaji amani. Pepo ya uharibifu, achilia ndoa hiyo, achilia familia hiyo, achilia mama huyo, baba huyo, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Achilia amani na achilia amani kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ponya mifupa, ponya minofu, unganisha waliovunjika. Bwana, yale yote sikutambua, sikusema. Baba, mahitaji yote naweka mikononi mwako. Yesu, kashughulike na watoto wako, shughulika na magonjwa yao, shughulika na kesi zao, shughulika na amani ndani ya ofisi zao, shughulika na kazi yao, shughulika na binti huyo, shughulika na wewe anasumbuliwa na tumbo, shughulika kila mmoja Bwana Yesu, kama vile alivyoamini akapokea kwa jina la Yesu. Risantrika santo, rika santrika santa, rika santrika santa. Asante mfalme wa falme, asante Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Tunajifunika sisi wote kwa damu yako Bwana Yesu. Ninaifunga ajali zote zilizoandaliwa kwa jina lako Yesu Mesia. Ninazifunga vifo vya ghafla kwa jina lako Yesu Mesia juu ya watoto wako wanaokuamini. Utufunike na tukumbatie kama kuku inavyoikumbatia vifaranga. Chini ya ulinzi wako, chini ya damu yako tuko salama. Pokea sifa, utukufu na heshima ni vyako. Asante kwa wale ambao umewaponya, umewajibu, umewasaidia. Utukufu na heshima vikurudilie hata milele, e Mwenyezi Mungu. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mtoto wa Mungu, usinyamanze kumshuhudia Mwenyezi Mungu. Mshukuru kwa yale ambayo amekutendea. Unavyomshuhudia shetani anapiga kelele. Unainua imani ya wengine ili Yesu yale anayozidi kutenda. Yesu anatenda. Washuhudie ili waweze kuinuka wengine na kujua na shetani azidi kuaibika. Ushindi kwa Mungu upo. Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Haijalishi bado hujajibiwa, lakini nakuhakikishia, endelea kuwa na imani, usipokata tamaa, kuna siku na wewe umewekewa. Mungu hana ubaguzi, lakini usimame imara. Nikutakie siku njema, nakutakia wakati mwema. Usisahau kwamba Mungu anakupenda, lakini na mimi nakupenda. Usisahau tena, mimi na wewe ni wasafiri. Kimwili tunachovaa hiki ni maumbile ya nje taoza. Tujijengee nyumba mbinguni kwa kutenda mema. Asante mtoto wa Mungu, ubarikiwe. Ubarikiwe mwana wa Mungu, ubarikiwe na Mungu. Amina. Tutazidi siku ya kesho, Mwenyezi Mungu akipenda.